Naam, leo ni tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024, siku ya Jumatatu asubuhi na mapema, siku ambayo macho ya wengi yanatarajia kushuhudia maandamano ya amani nchi nzima chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakiungana na jeshi la polisi kulinda na kuhakikisha usalama wa hali ya juu, licha ya kwamba tangu siku ya Jumamosi vikosi vya ulinzi na usalama vilizunguka jiji la Dar es Salaam kuimarisha ulinzi na usalama. Ikumbuke kuwa siku 11 zilizopita CHADEMA walitoa tamko hili na nukuu: Mnamo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2024, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe walitangaza maandamano ya amani nchi nzima, huku wakiwa wamelenga kupinga mauaji na utekaji unaoendelea nchini, hasa baada ya kutekwa kwa Mheshimiwa Ali Kibao ambaye ni mjumbe wa sekretariat wa chama hicho. Mzee Kibao alikutwa amefariki huko Ununio, Tegeta jijini Dar es Salaam. Lakini pia viongozi wengine kama vile Deusdedith Soka, Frank Mbise na dereva bodaboda. Hivyo basi Mheshimiwa Mbowe alimtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema neno kutokana na matukio hayo, na yeye Mbowe alipendekeza mwisho wa kupitisha urasmi wa maandamano hayo ni tarehe 21 mwezi huu wa 9. Mbali na hapo hawawezi kubadili kiu na azimio la maandamano hayo. Swali kwako wewe Mtanzania, je, umejipanga vipi na maandamano hayo? Utainuka kuingia barabarani au utaandamana online? Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Smart King, kwa haya na mengine mengi tutazidi kujuza.